So ladies and gentlemen, welcome to my channel. So mtu yangu usikii River Yala bodies zimeanza kupatikana River Yala.
Are we beginning to see a return of the River Yala body scandal? Because now, over the last 27 days, bodies have been discovered in River Yala. All this began when a 21-year-old drowned in the river. And during the rescue efforts, they began to discover these bodies. Some bodies have been tied, some are in sacks, and some are decomposed. So those that are decomposed, I tend to think they were killed earlier and dumped in the body.
Wasee wamechinjwa, wamewekwa kwa gunia. Wakumbuka ile story ilikuwa Kware dump site. The same same mtu yangu River Yala. Na tunakumbuka a while back kwa ile regime ingine River Yala bodies zilikuwa zinapatikana kama daily. Unaona, so now 27 days ago, yani since 27 days hadi leo bodies zimekuwa zimeanza kupatikana. Hii inamaanisha ni the whole of this month na last month kiasi. Naona bodies zinatolewa kwa gunia, zimetupwa. So wasee walikuwa wameassociate hizo killings za River Yala, walikuwa wameassociate na Matiang'i in the previous regime. Naona, but saizi nimeona wasee badala ya wajue hizi bodies ni nani ndo anaziua, naona wasee wanaanza kutetea Matiang'i. Yaani politics imewaingia kwa kichwa hadi mnapagawa mti yangu. Concentrate on these bodies. Mwache tena kusema oh sijui oh Matiang'i hayuko kwa regime, sasa mlikuwa mnamlaumu bure. Oh, unaona? Tunajua ni government obvious ndo inaua wasee. So tuconcentrate kwa hiyo issue. Usianze tena kuteteana. Juu I'm pretty sure ile time walisema ni yeye juu yeye alikuwa na cheo fulani hapo kwa hiyo gava. Unaona, so mtu yote mwenye ako kwa government, huyo mtu atalaumiwa akiwa kwa government. So it's so sad mti yangu. Na ukumbuke bado hii ya Kware dump site. Hiyo story haikuisha. Bodies zilibaki hapo ndani zikachomwa hadi sasa hii niko sure tukienda tutapata bodies. Unaona? Juu kuna mse mwenye alikuwa anatoa hizo bodies. Mwenye alitoa bodies 17. Huyu mse alisema since that time anatafutwaga na ma DCI na makarau, like wanamtishia tishianga, unaona? Then kuna msee ni alikuwa ka chizi, si chizi. So unajua tu ukivuta mandoo mtu watu watasema wewe ni chizi, ama uache nywele kama zangu hivi alafu uparare na ukuege tu mtaani nini nini, watu watasema wewe ni chizi. So huyo boys alisema aliona ndege ilienda hapo Kware dump site ikamwaga mwaga ma chemicals. Unaona, ilikuwa inamwaga mwaga vitu hapo hivyo Kware Mukuru kwa Njenga. So hiyo ndege ikaninini na ikaishia. Unacheki? So after some time ukijana hadi leo alivanish, hajaipatikana na story yake haijai, yani wasee waliacha kumuona, like msee tu alivanish hivyo after kupeana hiyo information. The next day huyu boys mwenye alikuwa anatoa hizo vitu, ule boys fulani mwenye hadi aliyeishika mguu mmoja hivi juu, unaona, akisema Citizen ilikuwa imetangaza oh bodies haziko, sijui bodies zishaisha. Huyo boys sasa kuconfirm bodies ziko hiyo day akatoa na akainua hivi juu, si mnakumbuka huyo boys? So venye aliingia ndani ya hiyo Kware kutoa bodies hiyo day, aliwashwa sana, unaona, na ile waba. Then huyu boys bado Hapa sasa ndo nawaambianga life is spiritual. Huyu boys wa kutoa hizo vitu aliota wametupa hapo ndani mamba. The same day yenye ule boys alisema aliona ndege ilikuja ika mwaga mwaga ma chemicals. Huyu boys alisema aliota serikali imetupa hapo mamba mingi mti yangu, so that mtu yote mwenye ataamua kwenda kutoa body pale ndani atakulwa na mamba. Na usikii the next day huyu boys anaishia kutoa mwili, anakutana na nyoka bigi. Na unajua huko ndani ni riski. Unaona huko ndani already ni riski. Sasa imagine tena place risky tena ukutane na nyoka bigi ile size. So kitu boy akadu, ilibidi tu a back down. Like hakujaribu kutoroka, hakujaribu kufanya nini. Mungu ni nani? Nyoka ikaishia ikaingilia kwa vichaka fulani. Hakujaribu any shit juu place amekanyaga already si boat. Ni mbao tu fulani hivi hata inaweza sink. Unaona? So tena ukijaribu kuvurugana nayo nyoka nini nini, you'll be fighting a losing battle. So Mungu ndiye alimpigania hiyo. Unaona? So hii inaonyesha government ina play a big role kwa zile mada za Kware dump sites. So hii ya River Yala bado ni government. Unaona? But sasa mimi kitu sitaki ni ati mwanze kutetea, mwanze kuclean image ya mtu fulani. Oh, msiclean hapo image ya mtu. Ni image zote kwanza ziharibike until tujue rada gani ama justice nini nini. Juu hawa sasa wanapotea ni Wakenya tu. Si watu wa Ukraine ati wameletwa kutupwa hapo, ni Wakenya. So for the past 27 days, kama uko na any family member mwenye alipotea ama mjui rada yake ama mliambiwa alishikwa na mjaipelekwa na rada, muende pale River Yala, huko Yala Morgue, yeah, kuna morgue hiyo area. So nasikia hii ni body inatolewa hapo inapelekwa kwa hiyo morgue. So in case tu maybe kuna msee wako mwenye alivanish tu, maybe aangaliwe pale Yala Morgue mtu yangu. But it's so sad. Naona, but hizi killing kitu yenye iko government inajua. Na government inaweza ongea ikifinywa makende, unaona? Inaweza bonga. Juu kufanya mada, uchukue msee umweke ndani ya gunia, uifunge, uende utupe. Mtu wangu utafika 10 bodies kama hujashikwa. Si mnakumbuka ule Wanjala, ule wa Bungoma mwenye alikuwa anaua watoi, anakunywa damu zao nini, iliteka ule hajamshika, wamemshika. Unaona? Walimshika wakamweka ndani, akaepa ndani, kutoka huku nje akashikwa na citizens wakamob, wakamdidisha. Unaona? Inaitwaje? Ule Shakahola si ilijulikana, na mbona hii River Yala imekuwa many years mtu yangu, more than 15 years.